Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini ya mjumuishi wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Vijana 200 wajitoa kwa uinjilisti wakati wa likizo. Katika habari za kimataifa, idara ya mawasiliano Indonesia yajipanga kwa uinjilisti mitandaoni. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Injili Family ya wabaraka kwa wengi. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Ibada maalum ya uzinduzi wa programu ya uinjilisti wa vitabu kwa wanafunzi imefanyika katika kanisa la Segerea ambapo vijana wapatao 25 waliwekwa wakfu kwa niaba ya wenzao 200 waliojisajili katika vituo 8 vya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kwa mwaka 2022. Tupate taarifa zaidi.
Zitembee pamoja nao, wasaidie kuchukia dhambi kwa herufi kubwa, wape mkono wa msaada watakapokuwa wakitembea katika mitaa na kila mahali watakapokwenda kutoa huduma yao. Vitabu vile walivyovibeba vitakatifu vikapokelewe, na kila atakayepokea vitabu hivi Baba naye abarikiwe.
Siku ya leo tunamshukuru sana Mungu kwa namna alivyotubariki katika sabato hii maalumu hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Segerea, mahali ambapo palichaguliwa katika conference hii ya Kusini Mashariki mwa Tanzania kuwa ni sehemu ya uzinduzi wa programu ya uinjilisti wa vitabu wanafunzi katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Kwa kweli niseme ya kwamba Mungu amekuwa mwema sana katika programu hii. Huu ni mwaka wa 9 tangu tuanze programu hii katika kanisa rasmi hapa katika union yetu, na Mungu ametubariki kila mwaka. Kwa kweli ukiangalia mwaka jana, kwa neema ya Mungu tulikuwa na vijana walioshiriki programu hii 100 hivi walioshiriki katika programu hii. Lakini mwaka huu ndio tunaanza tu mwezi huu wa 7, tayari tuna vijana waliokwisha ingia katika vituo huenda karibu 100 hivi, na tumesajili vijana zaidi ya 200. Tunategemea ya kwamba bado muda wa kufika kwenye vituo upo katika vituo vyetu vyote 8, na tunategemea kwamba vijana hao waliosajiliwa watafika kwenye vituo. Kinacholeta tofauti ya mwaka huu wa 2022 katika Union ya Kusini mwa Tanzania ni kwamba vijana wamewahi sana kuja kwenye vituo. Na hii kwangu mimi kama kiongozi ni ishara ya kwamba Mungu amekusudia kututendea makubwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba programu ya mwaka huu tunapokwenda kuhitimisha mwezi wa 10 tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022, hao vijana wote walioingia hapo watakuwa wamefanikiwa sana katika kufikia roho nyingi, katika kusambaza machapisho mengi, lakini pia Mungu atawabariki kupata scholarship wanaporudi katika masomo yao. Kwa hiyo ni Mungu awabariki sana.
Na programu hii ya wanafunzi mpaka sasa tumeshapokea vijana 25 na tunavyo vituo viwili. Vituo vyote ni vya vijana wa kiume. Kwa mwaka huu hatuna vijana wa kike, na tunaona mafanikio makubwa katika kazi hii ya uinjilisti wa vitabu wa wanafunzi. Katika miaka ya nyuma vijana wengi wamepata scholarship kwa ajili ya masomo yao, lakini pia wamesambaza machapisho mengi kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu. Tunaona kwamba vijana wetu wameandaliwa kuwa watumishi wanapofanya programu hii ya uinjilisti wa vitabu, na tumekuwa na viongozi wa idara hii ya uchapishaji kupitia katika programu hii, na matarajio yetu ni kwamba kuandaa vijana wengi, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali na katika jamii pia.
Kwa majina ninaitwa Elinisafi Elinazi Lukenga, mojawapo wa wazee wa kanisa hili la Segerea hapa jijini Dar es Salaam. Tunashukuru sana kwa conference kuamua kwamba tuwe wenyeji wa uzinduzi wa programu hii ya wainjilisti vijana ambao wanajiandaa kwa wachungaji. Kipekee mimi binafsi nimeshukuru na nimebarikiwa sana, na naamini kanisa kwa ujumla tumebarikiwa kwa viongozi wetu kutupendelea, kwa sababu yako makanisa mengi ambayo bado wangeweza wakapeleka heshima hii kwao, lakini wameamua kutupa heshima hii kanisa la Segerea. Na sisi hata tu kwa tukio la leo tumebarikiwa, na naamini hata mshiriki mmoja mmoja watakuwa wamepata wito wa kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, na hasa vijana ambao tayari wako kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tumepata hamasa kubwa ambayo naamini wapo wainjilisti wengi ambao walikuwa wamejiandaa katika kanisa hili watajitoa kwa wingi sasa vijana kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini vile vile kupata senta ya vijana hawa ambao tutakuwa nao takriban miezi mitatu, tunaamini ya kwamba hata sisi kama wazee wa kanisa watatusaidia kwenda nyumba kwa nyumba kuweza kufanya visitation kwa washiriki wetu, na naamini kwamba kwa miezi mitatu hii tutakuwa tumebarikiwa katika mtaa wetu huu wa Segerea.
Kwa mara ya kwanza nimepata habari kuhusiana na programu hizi za canvassing nikiwa shuleni pale University of Arusha, tukiwa na wanafunzi ambao wamekwisha hudhuria hizi program kwa mara ya kwanza. Na hivyo basi tukawa tukisikia kuhusu uzoefu wa program kama hizi wanapokuwa kipindi cha likizo kama hiki, namna gani wanaweza kumtumikia Mungu katika kazi kama hizi. Lakini pia hii imekuwa kama sehemu ya kazi, kama matakwa ya kozi ambayo ninaisoma katika masomo yangu ya uchungaji, kuja kumtumikia Mungu kupitia kazi ya canvassing katika kipindi hiki. Lakini pia katika somo ambalo leo mchungaji amelitoa, ninapata vitu kama viwili ambavyo vinaweza vikanisaidia kuhakikisha kwamba ninaweza kwenda mbele na kufikia malengo yangu katika kazi hii. Kitu cha kwanza ikiwa ni kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kujitoa kikamilifu ikimaanisha kwamba kuachana na makando kando yote ambayo ninaweza kuwa nimeyabeba kama dhambi na hali yoyote ile ambayo haifai kuenenda kama mwenendo wa Kikristo. Na hivyo basi napokuwa nimejitoa kikamilifu, Mungu anakuwa pamoja nami na kunisaidia kuikamilisha hii kazi kwa kishindo. Lakini kitu kingine cha pili nimejifunza kuepukana na ulegevu, uvivu. Ya kwamba tunapokuwa tukitumika kwa nguvu zote kama vile Mungu alivyotukirimia na kutubariki, Mungu ataonekana katika hii kazi. Na hivyo basi hizi ndizo siri mbili ambazo ninaondoka nazo, na najua kwamba nitakapozitumia katika maisha haya, katika kipindi hiki, ama hakika nitafikia mafanikio.
Kwa majina ninaitwa Julius Charles, mwanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Arusha, mchungaji mafunzoni mwaka wa kwanza. Ni mara yangu ya nne kushiriki programu hizi za canvassing na nimekuwa nikifanikiwa katika kila mwaka, na namshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana kupitia semina ambazo tumekuwa tukipewa ambazo zinatuandaa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kwa viwango vya juu. Siri ya mafanikio katika kazi ni kwamba kujitoa kikamilifu kwa Mungu, kumtegemea yeye aliye mwenye kazi, lakini pia na moyo wa kujituma na bidii katika kazi. Imekuwa ni siri ya kipekee na imekuwa ni moja ya mambo ambayo yanatuwezesha kufanikisha kazi tunapokuwa tukitenda wakati wa likizo. Lakini pia tumekuwa tukifundishwa namna ya kujituma na kuwa na mbinu mbalimbali katika kufanya kazi kwa kutumia teknolojia, lakini pia kwa kutumia zile semina ambazo zimekuwa zikitolewa siku kwa siku. Zaidi ya yote tumekuwa tukijifunza namna ya kumtegemea Mungu katika nyakati zote unapokuwa ukifanikiwa, lakini pia pale ambako unaposhindwa kufikisha malengo, bado utambua ya kwamba Mungu yupo, anakuwa akiongoza kazi yake.
Naam, hongereni sana vijana kwa kujitoa, na sisi tunawatakia kila laheri katika kazi hiyo yenye kumtukuza Mungu. Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako.
Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Mikutano ya makambi imeendelea kuwa ya baraka kwa waumini wa kanisa, kwani wengi wametambua umuhimu wa huduma hizi kwao na hivyo kutenga muda wa kuja kuhudumiwa. Mbiu ya Kusini ilipata nafasi ya kutembelea katika baadhi ya makambi na kusikia kutoka kwa waumini pamoja na wanenaji wa makambi hayo. Tupate taarifa zaidi.
Unajua kuna wengine hata kuenda wamesita kuyatoa maisha yao kwa Yesu kwa ajili ya kutazama namna alivyofanyiwa na mtu fulani, lakini leo
Tofauti na namna ambavyo nimekuwa nikizoea makambi ya miji mikubwa, mahudhurio yalikuwa makubwa asubuhi, mchana, jioni, na watu kiujumla wake wamebarikiwa sana katika masomo ambayo yalikuwa yanalenga mafundisho nadra sana yanayoibuka katika safari ya Yesu kutoka pale gorofani kuelekea Golgotha. Maneno yaliyochaguliwa maalum ambayo yalifanya basi kisa cha msalaba kuleta maana kubwa zaidi katika mioyo ya waliokuja kuhudhuria makambi haya. Wito kama wito tunaotoa kwa waumini ni kwamba katika sikukuu za makambi Bwana ananena na watu wake. Ni sikukuu zenye baraka sana. Ni sikukuu za kumpa Bwana shukurani kwa mema ambayo ametutendea katika maisha, ulinzi wake, baraka tulizokutana nazo katika shughuli za kazi zetu, kilimo, ufugaji, kazi za ajira. Na tunakuja sisi pamoja na watoto wetu kuonyesha kwamba tunamshukuru Mungu kwa mema aliyotutendea na kuleta sadaka zetu za shukurani kwa Bwana. Kwa hiyo kila mahali pengine ambapo pengine makambi yanaendelea, wito huu ni kwamba familia zihudhurie makambi, wafunge shughuli zao za kazi, watu wachukue ruhusa mashuleni, maofisini, ili kumpa Bwana wakati azungumze nao na Bwana wabariki.
Tumekuwa na kambi ambalo limekuwa ni la baraka, tumebarikiwa kuwepo mahali hapa na watu wamefurahia kuwepo katika mikutano hii, na moto wetu umekuwa ni nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Na mahali hapa watu tumekuwa tukitiana nguvu, tukitiana moyo, kutafuta nguvu za Mungu kwa ajili ya kuendelea na kazi yake baada ya hapa. Na katika kipindi kile cha viongozi tumekumbushana viongozi wajibu wetu kama watu tuliokabidhiwa dhamana ya kuliongoza kanisa la Mungu kwa zamu yetu, tuweze kusimama kwa uaminifu kutekeleza wajibu wetu na tuondoe ulegevu na uzembe kazini. Changamoto ambazo zinakuwepo ndani ya kanisa, hasa changamoto ya malezi, tumetiwa moyo sasa kama viongozi tuwe na maono tofauti, tuwe na mtazamo tofauti, na tunapoondoka katika makambi haya tukafanye tofauti na vile ambavyo tumefanya, ili kupunguza changamoto za watu wanaoliacha kanisa baada ya kuingia kanisani kwa muda mfupi, hao waumini wapya. Naamini ya kwamba kwa yote ambao tumejifunza na kukumbushana hapa na kuamshana hapa katika kambi hili, ninayo matumaini ya kwamba viongozi tunaenda kufanya vizuri na kanisa la Bwana litaendelea.
Na ninamshukuru Mungu kuhudhuria makambi haya ya 2022 katika mtaa wa Morogoro mjini. Nimekuwa na uzoefu wa pekee sana ambao nimeendelea kujifunza na kuona katika makambi haya. Hasa kambi la mwaka huu limenipa uzoefu wa pekee ambapo tulikuwa na moto unaosema nitakwenda kwa nguvu za Bwana kama unavyoonekana hapo. Na hapa katika kanisa la Morogoro mjini lenye ghorofa moja tumeendelea, tumekuwa wengi sana, watu wengi wamekuwa na mwitikio mzuri wa kuja kwenye makambi.
Hafu nafurahi kufika hapa Tanzania. Tunafurahia kwa mapokezi yenu. Kambi yametubariki sana. Tumebarikiwa sana kupitia vipindi mbalimbali, mafundisho makuu, yani sote tumerudi tumebadilika sababu tumebarikiwa zaidi.
Nimeweza kuhudhuria kwa muda wa wiki nzima. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia nashukuru Mungu kwa masomo niliyoyaona Pia kwa nashukuru, yani hivyo nashukuru sana. Lakini zaidi ya yote napenda kuwaambia washiriki wengine wasipange kukosa makambi ya mwaka ujao, kwa kuwa makambi yana nguvu na pia ukiwa unahudhuria kwenye makambi utapata mibaraka ya Bwana.
Imekuwa ni siku ya pekee sana, siku ya furaha mbinguni, lakini na sisi sote tumejawa na furaha kuona wengi wakiokolewa kutoka katika makucha ya Ibilisi na kuingia katika nuru hii ya ajabu. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, huu ndio ubatizo wa kweli, ubatizo pekee uliotajwa katika Biblia, wala hapana aina nyingine yoyote ya ubatizo iliyotajwa katika Biblia isipokuwa huu ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, ndani ya maji mengi. Bwana asifiwe.
Kwa siku ya leo nakuwa na furaha kwa kuwa nimezaliwa upya, na washauri au kuwaomba wajitokeze kumpokea Kristo Yesu.
Nimejisikia raha kuingia kwa Yesu. Nimekuja tu kumshukuru Mungu na nimevutiwa na makambi.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo kutoka huko mkoani Morogoro. Na hivi sasa tunaelekea kule jijini Dodoma ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Kati mwa Tanzania limeendesha mafunzo maalum ya afya na ujasiriamali kwa watu wenye mahitaji maalum. Tunaungana na Gim Galafoni kwa taarifa zaidi.
Na katika semina hii tutakuwa na mafunzo ya neno la Mungu, lakini pia tutakuwa na mafundisho ya elimu ya kujitegemea kwa watu wenye mahitaji maalumu. Tutakuwa na mafundisho ya afya pamoja na kaya na familia, lakini tutakuwa na mafundisho ya usalama barabarani, halafu na haki za watu wenye mahitaji maalum. Na semina hii inaendeshwa kwa kushirikiana pia na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa kutoka katika Wizara ya Mambo ya Jamii inayoshughulika pia na watu wenye mahitaji maalum.
Nao baadhi ya maafisa mbalimbali kutoka jiji la Dodoma wakaeleza kuhusiana na mafunzo hayo.
Tumefika hapa leo kwenye semina hii kuhusu swala zima la makundi maalum. Ningependa kutoa wito kwa wazazi waweze kuwasaidia watoto wao kuwaunga na shule zetu za msingi, shule za sekondari, ili wapate haki yao, kwa maana kwamba moja ya haki ya watu wanaoishi na ulemavu ni kupata haki ya kielimu, lakini kuwaunganisha na huduma za afya na huduma nyingine zote ambazo katika jamii zetu.
Leo tunayo furaha kubwa sana kupokea ndugu zetu hawa Waadventista wa Sabato ambao wamefika katika jiji letu la Dodoma na kutoa huduma kwa watu wetu wenye mahitaji maalum ya semina hii adhimu kabisa ambayo inahusisha masuala mbalimbali ya kiroho, lakini pia inawawezesha masuala ya kiafya, ujasiriamali na masuala mengine, ili nao waweze kwenda kujitegemea katika maisha yao.
Nao baadhi ya watu wenye mahitaji maalum wakaeleza jinsi watakavyonufaika na mafunzo hayo.
Napenda kulipongeza kanisa hili kwa huduma hii kwa kundi hili maalum watu wenye ulemavu, kutoa semina ya kiafya kwa kundi hili. Ndugu zangu, afya ni muhimu sana kwa mtu mwenye ulemavu, kwa sababu mlemavu kwanza, yeye ni mlemavu, akiwa hana afya bora, basi kwake ulemavu unaongezeka. Kwa hiyo tunabudi kulipongeza kanisa hili, tusipuuzie mafunzo haya, bali tuyazingatie muhimu zaidi na kuwahi muda, na vile vile tuhamasishe na watu wengine ambao labda hawana taarifa yoyote.
Kutokana na mafunzo haya ambayo wameelezea na naendelea kuyapata kadiri siku zinavyozidi kwenda, na matumaini ya kwamba mafunzo haya yatanisaidia mimi katika kwanza kujitambua kama mtu mwenye ulemavu, napaswa kuishije, kufanya nini katika jamii. Lakini vile vile mafunzo haya naamini yatanisaidia baada ya kumaliza haya mafunzo, yatanisaidia kwenda kuanza hatua nyingine ya kuweza kujishughulisha, kwa maana tumesikia kutakuwa na mafunzo ya Ya ujasiriamali.
Mafunzo ya afya na ujasiriamali ya siku 7 kwa watu wenye mahitaji maalum yaliyoandaliwa na Kanisa la Adventista Sabato kanda ya kati yanakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo sisi familia moja.
Kitambo tu, kitambo tu, Bwana aja, nayo kazi.
Faustin Gim Galafoni, Dodoma.
Asante sana Gim Galafoni kwa habari hizo kutoka jijini Dodoma. Na tukiendelea kusalia jimbo la kati mwa Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato Kibidula limefanikiwa kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mchungaji uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 27. Tunaungana na mwanahabari wetu Gim Galafoni kutoka mkoani Iringa kwa taarifa zaidi.
Nyumba hii ni kwa ajili ya makazi ya mchungaji, si kwa ajili ya makazi ya mchungaji Sadiki Mdemu. Ni kwa ajili ya makazi ya nani? Sijui kama umenielewa hapo. Ni kwa ajili ya makazi ya nani? Sio kwa ajili ya makazi ya Sadiki Mdemu.
Mchungaji wa mtaa wa Kibidula, Mchungaji Sadiki Mdemu, akabainisha gharama za ujenzi wa nyumba hiyo.
Mpaka sasa nyumba hii imechukua takribani zaidi ya milioni 27 kukamilika kwake. Katika hizo milioni 27 zipo ambazo zimeweza kutolewa kama keshi, lakini kuna sehemu kubwa ambayo washiriki wanaounda mtaa huu wamekuwa wakijitolea kila Jumapili, mafundi walikuwa wanakuja kushinda hapa, wanajenga bure.
Mwanzo tulikuwa na changamoto nyingi, hatukuwa na nyumba ya mchungaji. Mwanzo walikuwa wanasafiri kutoka mbali kuja kutuhudumia, baadaye tukawa tunapanga nyumba, mchungaji anakuja kutoa huduma, lakini sasa tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kupata jengo hili ambapo sasa huduma zimesogea karibu zaidi.
Hapo awali tulikuwa tunapata shida kumpangishia mchungaji mahali ambapo ni mbali na eneo la kanisa na hivyo alikuwa anapata shida.
Asante sana Gim Galafoni kwa habari hiyo kutoka huko mkoani Iringa. Mtazamaji, taarifa hiyo inatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye mchungaji Harun Kikiwa, ikiwa ni mwendelezo wa sehemu ya kwanza ya kipindi ambacho tulienda nacho juma lililopita. Nikualike tujumuike naye kusikia mengi zaidi.
Asante sana Sporanseli Molontalima. Kivulini leo inatoka katika shule ya Amani Daycare and Nursery School iliyopo manispaa ya Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa. Uko nami mtangazaji wako mchungaji Harun Nehemia Kikiwa. Leo nipo pamoja na mama
Elizabeth Luhuha.
Mpenzi mtazamaji, huu ni mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka juma lililopita. Wewe uko peke yako na umethubutu na umeweza kufungua kituo. Kuna makanisa ya Walinzi wa Sabato ambayo kwa hakika yanaelewa umuhimu wa malezi. Wito wako ni nini sasa kwa kila kanisa kuwa na kituo?
Kwa kweli hili inawezekana sana kwa sababu makanisa mengi mijini yana maeneo na kuanzisha si kwa gharama kubwa kiasi hicho.
Inawezekana au ni ngumu sana?
Kama mtu mmoja tu anaweza akamudu kuanzisha matakwa yale yanayohitajiwa kiserikali. Je, kanisa lenye waumini wote hao wakishikamana wanaweza wakaanzisha kituo ambacho nina uhakika kwamba kwenye mji wetu wa Sumbawanga na miji mingine inaweza ikawa msaada katika kuwalea watoto wakakuwa katika maadili mema ya kumjua Mungu.
Ni zaidi. Mtazamaji, hebu jaribu kufikiri, mtu mmoja na familia wamefungua daycare. Wewe kama kanisa, hebu tafakari. Wewe ambaye ni mchungaji, wewe ambaye ni mzee wa kanisa, hebu ona namna ambavyo vijana watoto wanapotea kwa kukosa malezi. Kanisa lako hebu naliwe kituo ili kuwatengeneza watoto kiroho, kiakili na kimwili. Labda Mama Eliza. Mama Eliza hapana, wewe mwenyewe ndio Eliza.
Kwa ni Bi Eliza.
Bi Eliza.
Bi Eliza.
Ndio.
Wito wako ni nini sasa kwa walimu waliostaafu, walimu walio kazini ambao tayari wana mtaji kwa sababu ya taaluma walionayo? Wito wako ni nini sasa? Maana jamii ukipita utakuta mtaani vitoto vinatembea tembea tu vinazunguka zunguka, havina malezi.
Ni kweli.
Wito wako ni nini?
Wito wangu mkubwa ni hivi, kama ingewezekana na inawezekana, makanisa yanaweza kufungua vituo hivi yakaweza kuwa msaada mkubwa katika jamii.
Mm. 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 Mm.
Lakini cha kushangaza ni kwamba hata kituo changu si Waadventista wengi waliopo, hawaleti watoto, na hao nilionao sio kwamba nimewatangazia, ila wanaenda wanazungumza wao, yani wanatangaziana wao kwa wao.
Mm. Hawaleti watoto. Mm. Wanatangaziana wao kwa wao.
Sasa jamii wanapotangaziana wao kwa wao, hiyo hiyo Kantalamba wameitika kwa kiasi kikubwa sana, ambao sio Waadventista wa Sabato.
Mm. Mm. Kikubwa. Mm.
Lakini hapo Kantalamba hakuna, ni watu watatu tu ambao wamethubutu kuleta watoto wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na wako tayari wapeleke sehemu nyingine ambayo hata hawamjui Mungu,
Ambayo hata hawajui malezi yake yakoje. Mm.
wanakuwa katika maadili ambayo sio sahihi.
Mm.
Sasa nitoe wito kwamba kama mimi ni mshiriki, nimefungua kitu kama hiki, ni vyema wale washiriki wenzangu watambue na kuthamini kabisa kwamba pamoja nimekaa kibiashara, lakini nimekaa kihuduma.
Mm. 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 Kwa maana unajua maadili ya Kiadventista juu ya malezi ya.
Ninajua maadili ya Kiadventista, waniamini, na wanaponiamini tushikamane.
Mm. Mm.
Kisiwe kituo kimoja tu hapa mjini, watoto ni wengi lakini ni vile vile wafungue wao.
Wanasema nabii hapati sifa kwa watu wa nyumbani. Ili kama
Wakifungua wao hata kwenye kanisa, basi wanusuru wale watoto ambao wanazaga.
watoto yao.
Kwa nini watoto washinde sokoni?
Mm.
Sokoni sio mahali sahihi pa kuweka mtoto.
Mm.
Wakishinda humo kwenye biashara tunamoshinda, wanapata maadili gani? Lakini pale wanapata maadili mazuri. Kwa hiyo
Kwa ushauri wako ni bora mtoto akaletwa daycare mahali ambako unawalea vizuri kuliko akabaki kwa house girl ambaye umfahamu au house boy ambaye umfahamu.
ndio kwa house girl, ndio tena amepita tu barabarani akasema naomba kazi, ukamwamini kuliko ukamwachia mtoto kuliko yule ambaye unajua kabisa yuko stationed mahali fulani, ni bibi na anamheshimu Mungu, na mabibi walio wengi si wakatili kwa watoto, ni laki.
Naomba kazi. Ukamwachia mtoto uliyebeba mimba miezi 9. Mm. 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 Anayemheshimu Mungu. Mm. Sasa inawezekana kuna watu wanaotutazama ambao wanaishi maeneo ya Sumbawanga karibia na Kantalamba, hapo mahali ambapo kituo chako kilipo, labda unaweza ukawapa ukatamka namba pia. Namba yako sio tu kwa ajili ya kupata wanafunzi, lakini pia kwa ajili ya kutoa ushauri, kwa sababu wewe kitaaluma ni mwalimu, kutoa ushauri kwa watu ambao wanatutazama sasa wanaotamani kufungua kituo kama uliofungua, lakini pia wale ambao wanatamani kuleta watoto wale ambao wako jirani na maeneo ya kituo chako.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tuambie namba yako.
Namba yangu ni 0755 47 90 39. Lakini pia unaweza kunipata kwa Airtel 0692 35 85 64.
Unaweza ukarudia?
Voda 0755 47 90 39. Airtel 0692 358 564.
Mtazamaji, Kivulini yetu leo haina la ziada. Tulikuwa na Bi Elizabeth Luhuha nami mtangazaji wako mchungaji Harun Nehemia Kikiwa. Sasa nikurudishe kwa Spora Mseli Molontalima kuendelea na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa habari hizo za Kivulini. Na hivyo basi, mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye Mchungaji Maki wa Marekani ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Katikati ya giza nene na dhoruba ya usiku, tunatafuta majibu. Tunafanya kwa bidii bila mafanikio. Maumivu na uchungu hujaza mioyo yetu, ulimwengu ukizunguka na maombi yetu kutojibiwa. Katikati ya kusubiri, hatuko peke yetu. Sauti ya upole inanong'oneza na kupenda. Tunakuwa na uhakika kwa yale tusiyoyatarajia, tukipuuza sauti zote isipokuwa ile ya upole na pendo ya yeye aliyetuumba. Imani huwasha taa kufukuza giza, tukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, kwa subira yenye matumaini ya kuona mwangaza wa asubuhi. Bila Kristo hakuna tumaini.
Mhubiri 9 fungu la 5. Mhubiri 9 fungu la 5 na la 6, neno la Mungu Biblia linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Mniambie mnaonisikiliza kote duniani, nani asiyejua atakufa? Aliye na akili timamu yeyote. Na niwaambie, Yesu akichelewa kuja miaka 100 ijayo, ninyi nyote mnaonisikiliza hampo, hamtakuwepo. Afadhali wewe, Roho wa Mungu yuko karibu na wewe, umekiri kabisa hiyo ni kweli. Hata miaka 50 ijayo, nyuso nyingi zilizoko hapa hazipo. Msinilaumu, mimi nasema ninyi mlioko wazee mliokaa mbele hapa, miaka 50 ijayo hampo. Ila mimi nimemuomba Mungu anipe double portion akipenda. Hampo. Kila mwenye akili timamu aliye hai anajua atafanyaje, atakufa. Na watu wanaposahau mantiki hii, ndio maana wanaishi maisha ya ajabu. Sasa kabla hujafa tena, maisha sio ya kuchezea. Ishi kwa maana. Ishi kwa maana, sio kwamba unaishi ili uishi vyovyote. Ndio maana Mungu ametupa huu muda wa kuishi kama ni kutupima, je, tunastahili kuja kuishi milele? Umepewa miaka 70 tu, umeichanganya dunia, ukapewe umilele. Miaka 70 tu, watu wanatamani usiwepo. Mungu akakosea akupe kuishi milele, ana akili gani Mungu? Umepewa miaka 70, unachochangia hakipo. Huna mchango wowote. Mchango wako ni kula tu. Akupe miaka ya milele ili iweje? Kuna watu mchango wao ni kula tu. Na ningoja nikwambie, mtu mmoja kwenda kula, amekula tani na tani, lori zima. Maana kama kila siku labda unakula nusu kilo kwa mwaka mzima, siku 365, nusu ni kilo ngapi za mchele? 180. Mko wangapi kwenye nyumba? Kila mmoja na bamba 180. Mko watano hivi, tani nzima. Kwenda ukafe ni skani ya kabisa lenye tela lake umepakia. Maji nayo unakunywa kweli, tumefundishwa kunywa lita 2 hadi lita 5 kwa siku. Mara siku 365 ni zaidi ya lita 700 na kitu, mapipa 3.5 ya maji, mtu mmoja.
Ndio maana hata vyanzo vya maji vinakauka, maana dunia imejaa watu wanywaji tu na hawana faida. Ninasema, ninawaambia ulimwengu, kuishi kwako kuwe na faida. Zalisha basi, uwe na mchango kwenye familia yenu, uwe na mchango kwa taifa lako, uwe na mchango kwa kanisa lako, uwe na mchango kwa ulimwengu. Huwezi ukaja kupewa zawadi ya kuishi milele na duniani ulikuwa unakula tu, huna mchango. Tunachangia shule, sina. Na watoto tunachangia hospitali, sina. Tena mnatuchosha. Wakati ukiugua wewe unataka ukatibiwa. Afrika inalia kwa sababu ina watumiaji lakini hawachangii. Na viongozi nawapa pole, maraisi na manani ninawapa pole, muna mzigo. Maana kila mahali ukitembea unaambiwa maji baba, ukigeuka huku barabara baba, ukigeuka huku nini baba. Yaani wamefundishwa watu kulia, hawawezi kusema mimi nina mchango gani ili kufanya barabara liwepo, mimi nina mchango gani kufanya maji yawepo. Hebu mnaonisikiliza, tubadilishe mtazamo wetu, tukijua kwamba tutakufa tuwe na mchango. Tuwe na mchango.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini, na tumerejea. Na sasa ni kualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed.
Ombi la mtoto aliyekuwa na wasiwasi kanisani liliwashangaza wote waliokuwa wakiabudu. Hii shughuli muhimu ya kwenda mbinguni ni kama haikuwahi kuoanishwa na wakati wa kufurahia. Tuna uzoefu wa taswira za kupambana, giza na maumivu wakati tukienda kuhitaji au kupambana na sauti zetu au sisi wenyewe. Lakini Yesu alitangaza namna tofauti iliyo bora ya kwenda mbinguni. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yohana 10 fungu la 10. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Yohana 8 fungu la 36. Neema iliyowezeshwa kupitia kwa Yesu itakupatia nguvu ukiwapo hapa na hata baada ya hapa. Ikiwa furaha kamwe haiwi tamu, ikiwa upendo kamwe hauna kina, ikiwa hakuna kicheko kinachoibuka kutoka kwenye moyo wako kadiri unavyotembea kuelekea katika mji mpya wa Mungu, ni ishara dhahiri na yenye nguvu kwamba hauishi katika neema yake. Yeye aliyecheza na watoto na kuwaponya waliovunjika, akiwakumbatia wapotevu, anakusudi kwamba safari yako kuelekea katika ufalme wake iwe ni safari bora yenye wakati wa kudhihirisha kuliko uliowahi kuwa nao maisha yako yote.
Mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani na taarifa mbalimbali za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazofanya Biblia ieleweke. Yote hayo ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista wa Sabato duniani, likiwa limesheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na rafiki zako kwa kufurahia maneno ya neema ya kila juma. Lakini pia waweza kujiunga na chaneli hii kupitia kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Moja, soma gazeti la Adventista wa Sabato duniani, na pili, shiriki chaneli hii ya WhatsApp na marafiki zako. Lakini pia waweza kupata maneno ya kila juma, somo la dakika 2, somo la maombi la dakika 2, na kisha tutumie ujumbe, na baada ya hapo waweza kupata mawasiliano yetu mahususi. Na mtazamaji, ninaamini umebarikiwa na maneno hayo ya neema, na hivyo basi tunaendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari Juma hili. Vijana 200 wajitoa kwa uinjilisti wakati wa likizo. Katika habari za kimataifa, idara ya mawasiliano Indonesia yajipanga kwa uinjilisti mitandaoni. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Injili Family ya wabaraka kwa wengi. Naam, mtazamaji, hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Umuhimu wa uinjilisti mitandaoni umeonekana huko Indonesia mara baada ya mkutano wa idara ya mawasiliano ambao uliunganisha wana mawasiliano kutoka visiwa mbalimbali, na zaidi ya viongozi 100 wa idara hiyo wamekubaliana kutumia teknolojia kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Tunaungana na Naitwe Kimweri Kanana kwa taarifa zaidi.
Wakitokea katika visiwa mbalimbali, zaidi ya viongozi 100 wa idara ya mawasiliano walifika Bali, Indonesia, kushiriki katika mkutano wa mawasiliano wa Union sambamba na kupata mafunzo kutoka katika redio ya Adventista ulimwenguni. Viongozi kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni waliungana na kusanyiko hilo kubwa kusaidia mafundisho ya kiroho, kiufundi pamoja na umuhimu wa teknolojia. Kiongozi wa mawasiliano wa General Conference, Mchungaji Costa Williams Jr. aliwasilisha namna Injili kwa njia ya mtandao inavyoweza kufikia mabilioni ya watu kwa kutumia mawasiliano tofauti tofauti kama mkakati, huku msisitizo ukiwa katika umuhimu wa kutumia teknolojia. Mchungaji Costa pia aliwakumbusha wanasemina kutambua umuhimu wa uwasili wao wanapokuwa wanabeba ujumbe wa Mungu. Amesema kuwa, ninawapa changamoto kila mmoja wenu kuwa muumini anayemwamini Yesu na kuwa na imani kwamba juhudi zetu hazitakuwa dumu, bali kwa kupitia maombi na kujitoa, Mungu atatumia kila njia kufikisha ujumbe wake ulimwenguni.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunaelekea kule mkoani Morogoro ambapo tunakutana na kwaya ya Injili Family International ambayo imehudumu katika kambi la Morogoro mjini kwa juma zima. Na hivyo basi tunaungana na Baraka George aliyefanya mazungumzo na viongozi pamoja na waimbaji kufahamu mengi zaidi.
Naam, hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu sana katika muziki na maburudisho. Mimi ninaitwa Baraka George na muziki na maburudisho leo tunayo kwaya ya uimbaji ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na hawa si wengine bali ni Injili Family International, kwaya kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo wapo katika kambi la Morogoro mjini mwaka wa 2022. Nami ninaungana na Mwalimu Roy atueleze machache, atueleze kwa yale ambayo ameweza kujifunza toka alipoingia katika nchi hii ya Tanzania. Mwalimu, karibu kwa mara nyingine. Mwalimu, habari yako?
Mzuri.
Uko vizuri?
Uko vizuri sana.
Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Karibu sana Tanzania, karibu sana Morogoro.
Ya, tumekaribia.
Tueleze toka ulipofika katika mji wa Morogoro, umejisikiaje kufika katika eneo hili?
Nasikia vizuri sana. Mji mzuri, kunakuwa hewa ya kipekee. Yaani tuna enjoy katika mji wa Morogoro.
Ni mara ngapi?
Inakuwa mara ya kwanza, na katika nchi ya Tanzania inakuwa mara 5 sasa.
Sawa, hongereni sana kwa uimbaji mzuri.
Asante sana.
Pengine uimbaji wa Tanzania toka ulipofika hapa pamoja na uimbaji wa Kongo, tueleze kwa upande wako wewe kama mwalimu Roy, kama mwalimu wa Injili Family, uimbaji wa Kitanzania umeonaje?
Uimbaji wa Kitanzania naona ni mzuri sana. Wanakuwa na style yao ya kipekee. Classic. Hapa mahali tuko wanaimba classic. Wale walikuwa walimu wetu tangu hao walinazoea kuiongea kila siku. Ni hapo tulijifunza, tulipojifunza. Sasa kwa leo tumekuja na mtindo mwingine. Tunaimba style ya Kikongomani na Kiafrika hata na Kizungu.
Kulikuwa mwanamke mmoja jina lake Tabitha, alikuwa na huruma na upendo
Unaweza ukajiuliza Wakongomani, imekuwaje mnajua Kiswahili vizuri na mnaimba vizuri pia Kiswahili, imekuwaje?
Unajua wazee wetu wamesema kwamba Kiswahili kilianza Kongo, kilipofika Tanzania wakikitengeneza, kilipofika Kenya wakiharibu kikagonjwa malaria, kilipofika Uganda kikakufa. Yaani Kiswahili kabisa ni lugha ya Waafrika, ni lugha yetu.
Tunda la Roho Mtakatifu likamfufua Tabita. Wengi wanapotenda mema, kazi yao ni kujisifu. Wajiharibu, sifa ni za Bwana. Wajiharibu, sifa ni za Bwana. Watu wa Mungu wakitenda mema, wananyamaza kimya.
Mziki wa Kitanzania tunajifunza mengi. Unajua mziki ina style tofauti na kila kitu ambacho mimi sina nikikikuta kwa wengine na nakuwa nabarikiwa sana. Watanzania wananibariki mimi binafsi, alafu na kwaya nzima wanatubariki sana.
Kitu ambacho nazungumza na mtazamaji, muendelee kuangalia YouTube ili waimbaji wawe na nguvu, kwa kuwa mnapoiangalia ndipo sisi tunakuwa na nguvu. Msiache kuiona, kwa kuiona sio kwa kuona pia, mwe mkibonyeza ile fasi ili tujipate nasi. Nguvu zenu ndizo zinatufanya si kuwa na Mungu juu.
Afadhali twachoshwa na Mungu. Wanasema tena nje wapagani ni matajiri, twachoka kuhubiri. Bana watu wangu we. Aliyewavukisha Israeli bahari ya Shamu, nasi tutavuka. Aliyewapa
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za maburudisho, lakini pia hongereni sana Injili Family International, mmesafiri mbali kuja kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Na hivyo basi, mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, tukiangazia maoni yake ya Mordad Amos kutoka Same, yeye anasema hao ni sawa na watu wenye matatizo ya ndoa wanapokutana na Wakristo wenzao, hasa viongozi wa dini, wanajifanya kama kila kitu kiko sawa, wakiwa wenyewe wanaendelea kulipuana kama kawaida. Mungu atusaidie sana. Lakini maoni yake Jamila Nywange, yeye anasema nimegundua walikuwa na ugomvi na walipokutana na kiongozi wa dini wakaigiza utakatifu, walipoachana na kiongozi ugomvi ukaendelea. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU pamoja na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi kutoka kwake Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Duniani siyo mengi yaletayo tumaini, utajiri si msingi, moyoni nimebaini, si dhahabu si shilingi viletavyo tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Elimu na madaraka na sifa za duniani, kupanda cheo haraka, kuwa bosi ofisini, kunaongeza mashaka pasipo Yesu moyoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Ukimwamini Mwokozi umefika kileleni, atakupa ukombozi, takuvisha tumaini, atakupatia njozi kwa siku zote mbeleni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Hakuna zaidi yake mbinguni na duniani. Huruma na pendo zake kwa wote ulimwenguni havina mfano kwa ubora na thamani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Damu yake ya thamani pale juu mlimani, ilomiminika chini tokea msalabani, ni wino ulo saini wokovu na tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na sasa kila mdhambi asiye na tumaini, msengenyaji na mwambi mwenye ulimi laini, wanaozivunja ng'ambi na kufanya uhaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa sababu ya mawimbi machafuko ya rohoni, wamekipata kimbimbi, tumaini hawaoni, na wakipiga filimbi hawasikiwi sokoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na hata wanazuoni pale wanapobaini kwamba shida ni rohoni, hawanalo tumaini, msaada hawaoni, hakuna matumaini.
Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa kweli Yesu atosha, ndilo letu tumaini. Dhambi zote kuziosha, tuwe wasafi rohoni, na hofu kuiondosha, kutuvisha tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Usitumaini watu wala fedha zako ndani, kuvitumaini vitu ulivyo navyo ghalani, sawa kuvaa viatu viumizavyo kwa ndani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Sauti ya mdomoni tofauti na rohoni, waweza cheka usoni bali walia moyoni. Mwamini Yesu moyoni akupaye tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha